Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako biologist Andrew Bala mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zinazua mijadala mingi sana na kutrend kinoma noma. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu bana, bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki miondoko ya taarabu huko visiwani Zanzibar bana, kumchana makavu mama mzazi wa Diamond Platnumz, Bi Sandra aka Mama Dangote juu ya kauli ambayo amezungumza kwenye mitandao ya kijamii katika swala zima la kuweka wazi mahusiano yake yeye na mwanadada Zuchu hivi sasa, na kusema ya kwamba haoni sababu ya yeye kuwa karibu na mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba yeye amfuatilii Zuchu, kwa maana ya yeye apendezwi na miziki ambayo anaitoa Zuchu, kwa maana kwamba aina ya uimbaji wa Zuchu ambao anaimba haupendezwi na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Kwa hiki ambacho alizungumza mama mzazi wa Diamond, kiukweli kilizua mijadala mingi sana na watu kusema kwamba kwa nini mama mzazi wa Diamond amekuwa ni mtu ambaye kama vile akimtenga sana mwanadada Zuchu, kwa nini amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza mazingira ya kutomsupport mwanadada Zuchu? Majibu yalikuja kwamba sababu ambayo inapelekea kusababisha mama mzazi wa Diamond Platnumz kumchukia mwanadada Zuchu ni kwamba kwanza kabisa Zuchu kujihusisha katika mahusiano na bwana mkubwa Diamond Platnumz, ambapo yeye amekuwa ni mtu ambaye akipinga sana mahusiano yao. Lakini la pili ni kwamba mwanadada Zuchu amekuwa ni mtu ambaye akihusishwa sana na swala zima la kumloga bwana mkubwa Diamond Platnumz ili aendelee kumpenda, kwa maana kwamba aweze kujipatia kipato bwana mkubwa Diamond, kutokana na Diamond ni msanii ambaye kiukweli anaongoza kuwa na mpunga mrefu sana hapa nchini Tanzania. Lakini vile vile katika swala zima la umaarufu Diamond Platnumz bana ni msanii ambaye anaongoza kuwa na umaarufu mkubwa sana ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kwa hili ambalo linaendelea kwa kijamii, mwanadada Zuchu ameona kwamba ajipatie nafasi kwa bwana mkubwa Diamond, na ndio maana amemweka chini bwana mkubwa Diamond aweze kumsikiliza yeye kwa kila kitu ambacho atakachokisema. Hiyo ni sababu ya pili ambayo inapelekea kusababisha mama mzazi wa Diamond Platnumz baada ya kustuka bana mwanadada Zuchu amekuwa ni mtu ambaye akimweka kapuni bwana mkubwa Diamond ili aweze kumuendesha kwa kile ambacho yeye anataka. Basi hiyo ndio sababu ambayo imepelekea pia kumchukia mwanadada Zuchu. Lakini sababu ya tatu ambayo imepelekea kumchukia mwanadada Zuchu ni kwamba Zuchu bana ni msanii ambaye hana pesa, kwa maana kwamba maisha ya Diamond Platnumz alisha kujiwekea kwamba ili yeye aweze kuwa na mahusiano na mwanamke lazima awe na uwezo bana wa fedha, na ndio maana tuliona kwa mwanadada The Boss Lady bwana mkubwa Diamond alidumu kwa muda mrefu sana, kwa sababu The Boss Lady ni mmoja wa wanawake ambao wana pesa nyingi sana. Kwa hiyo Diamond ameona kwamba awe miongoni mwa wanaume wa mwanadada The Boss Lady kutokana na uwezo wa kifedha. Lakini vile vile tuliona kwa mwanadada Tanasha Donna, naye pia ni mmoja wa wasanii ambao pia wana pesa nyingi sana. Ndio maana Diamond naye pia aliamua kujiwekeza sana kwa mwanadada Tanasha Donna mpaka kufikia hatua alipozaa naye akaachana naye, kwa sababu Diamond bana ni mtu ambaye anapenda kuwa na mahusiano na wanawake wenye pesa. Kwa hiyo hata hiki ambacho kinaendelea kwa mwanadada Zuchu, imeonekana kwamba Zuchu ni mwanamke ambaye hana pesa, kwa maana kwamba yeye anamtegemea Diamond aweze kumpa pesa. Kwa hiyo mama mzazi wa Diamond anaona kwamba huenda ikawa labda mwanadada Zuchu bana ata slow down uchumi wa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Ndio maana amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza mazingira ya kumweka mbali sana mwanadada Zuchu na Diamond Platnumz, kwa maana kwamba Zuchu hana uwezo wa kifedha. Kwa hiyo huenda ikawa labda akatengeneza mazingira ya kumshusha bwana mkubwa Diamond Platnumz kiuchumi. Hizo ni sababu tatu ambazo aliziweka mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba hizo ndio sababu ambazo zinapelekea kusababisha mama mzazi wa Diamond Platnumz kumchukia mwanadada Zuchu. Na ukweli ni kwamba kama vile ina ukweli hivi kwa hiki ambacho kimezungumzwa, kwa sababu mama mzazi wa Diamond bana anamtengenezea sana mazingira mwanae ili asiumbe kiuchumi, kwa sababu anafahamu alipotoka kimaisha na swala zima la kuhangaika. Diamond bana amehangaika zaidi ya miaka 10 na swala zima la kujitafutia kipato hiki ambacho anacho hivi sasa. Ikumbuka kwamba Diamond Platnumz bwana mwaka 2010 ndio mwaka ambao ulikuwa wa faraja sana kwa bwana Diamond. Tokea mwaka 1999 Diamond alikuwa anahangaika sana swala zima la yeye kujipatia kipato mpaka 2010 Mungu akawa amembless. Kwa hiyo mama mzazi wa Diamond alishawahi kuweka wazi kusema kwamba hataweza kukubali kumuona mtu yoyote yule ambaye anaweza kutaka kushusha uchumi wa bwana mkubwa Diamond Platnumz awe naye karibu. Kwa hiyo Diamond kwa mwanadada Zuchu imeonekana kwamba Zuchu kama vile anataka ku slow down uchumi wa bwana mkubwa Diamond, na ndio maana hata alipokuwa na Zuchu imeonekana kwamba upepo wa bwana mkubwa Diamond katika swala zima la muziki bwana kama vile umepungua hivi, kutokana na maneno haya ambayo anazungumza kwenye jamii, kuonekana kwamba Diamond amewekwa chini na mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba ameweza kucheza na nyota ya Diamond, na ndio maana amekuwa hasikiki Diamond kwa mwanadada Zuchu. Chochote kile ambacho Zuchu atakachokiongea kwa Diamond, basi Diamond kwake ni sheria, kwa maana kwamba lazima akifuate. Kwa hiyo mama mzazi wa Diamond bwana amekuwa ni mtu ambaye akipinga sana juu ya tukio hilo hata zima la kutengeneza mazingira ya kutomuona Zuchu akiwa karibu na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa kupitia ukurasa rasmi wa mwanadada Zuchu bana alishawahi kuzungumza kuweka wazi kusema kwamba mahusiano yake na mama yake na Diamond, na kusema kwamba hawana mgogoro wala hawana tofauti zozote, anampenda kama mama yake. Kama anampenda Diamond hawezi kukosa kumpenda mama yake, kwa maana kwamba kuna ule msemo unaosema ukipenda boga lazima upende na ua lake, na ndio maana Zuchu anaendelea kumpenda mama mzazi wa Diamond, hawana Tofauti zote. Sasa kwa kauli hii bana, ilionekana kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz kama vile alikanusha hivi kusema kwamba yeye hana ukaribu na mwanadada Zuchu. Sasa baada ya kuzungumza hayo, tulimuona mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa, nguli wa muziki ameondoka taarabu huko Zanzibar siku ya jana bwana, kwenye moja interview amefanya na kituo cha habari hapa nchini Tanzania, aliweka wazi kusema kwamba kwa hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii, kiukweli kama vile udhalilishaji kwa mtoto wangu, kwa sababu wao wenyewe wamekuwa ni watu ambao akiwa naye karibu, kwa sababu kulikuwa kuna picha ambazo zinasambaa kwa mitandao ya kijamii zikionekana kwamba bibi akiwa na Zuchu akiwa pamoja, akiwa anakumbatiana, akiwa anabusuana. Sasa iweje hivi sasa azungumze kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba hana mahusiano mazuri na Zuchu, kwa maana kwamba kama vile hataki kuona Zuchu akiwa karibu na Diamond. Kwa hiyo imeonekana kama vile unafiki tu ambao unaendelea kwa mitandao ya kijamii. Ukweli ni kwamba Zuchu bana hivi sasa amekuwa ni msanii ambaye akipigwa sana vita, na ni kutokana na ukaribu wake na Diamond. Sasa kitu ambacho mimi kinanituma ni kwamba ni bora ni muombe Diamond aterminate mkataba na Zuchu ili Zuchu aweze kuishi binafsi, kwa sababu Zuchu bana hivi sasa pale Wasafi amekuwa ni mtu ambaye kama vile naye pia ana mchango, kwa sababu uwepo wa Zuchu pia unasababisha kupelekea kuongeza mashabiki pale. Sasa kwa hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba mama mzazi ambaye tena unaamini ya kwamba mwanao ndo anakutengenezea mazingira kujipatia kipato kupitia huo muziki ambao anaofanya na yupo karibu na huyo mtu ambaye anatengeneza mazingira ya kujipatia kipato, alafu bado unaendelea kumchukia, kiukweli hichi kitu kinaniuma sana. Kauli hiyo ambayo alizungumza mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa ilionekana kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz kama vile anatengeneza mazingira ya kumchukia Zuchu, hali ya kuwa anafahamu ya kwamba Zuchu pale Wasafi naye pia ana mchango wa kutengeneza mazingira ya baadhi ya mashabiki kuendelea kufuatilia Wasafi kutokana na mashamsham pamoja na mambo ambayo anayafanya mwanadada Zuchu katika zima la kuongeza fan base hapo Wasafi. Kiukweli imeonekana kwamba kama mama yake mzazi wa Diamond kama vile aliafiki hilo swala, ndio maana mama yake na Zuchu bana imeonekana kutengeneza mazingira ya kuchukia sana. Kwa nini mwanae amekuwa ni mtu ambaye akitumia nguvu kubwa sana kuikuza Wasafi, alafu mama mzazi wa Diamond amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza mazingira ya kumchukia mtoto wake? Ni kitu ambacho kiukweli kinamchukiza sana mama mzazi wa Zuchu, mpaka kufikia hatua kusema kwamba anatamani Zuchu aache kazi pale Wasafi ili awe Zuchu yule wa zamani ambaye alikuwa hana migogoro na watu, amekuwa ni mtu ambaye akiishi maisha yake. Ni kitu ambacho kiukweli kimemuumiza sana mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa mpaka kufikia hatua kuzungumza maneno kama haya bwana. Ni kitu ambacho kina trend na kumake mjadala mingi sana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Nadhani kwamba hiki ambacho amekizungumza mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Omar Kopa kumchana makavu mama mzazi wa Diamond Platnumz kwa hiki ambacho anazungumza kwa kijamii kwamba hana ukaribu na mwanadada Zuchu, hali ya kuwa anafahamu kwamba Zuchu yupo karibu na mtoto wake Diamond. Sasa lazima akipambania Wasafi ili aweze kujipatia kipato na maisha yake yote kwa ujumla ambayo anaendesha anategemea muziki wa Diamond Platnumz ambao unatokana pia na mwanadada Zuchu. Nadhani kwamba kauli hii ambayo amezungumza mama mzazi wa Diamond kusema kwamba afahamu amini hana ukaribu na mwanadada Zuchu na wala haoni sababu ya kuwa karibu na mwanadada Zuchu, kwa maana kwamba afuatilie muziki wake. Unahisi kwamba hiki ambacho anakifanya mama mzazi wa Diamond Platnumz kwa mwanadada Zuchu unahisi kwamba ni kitu sahihi? Na je, unaungana na mama mzazi wa Diamond Platnumz katika swala zima la kutaka kuvunja mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu, kwa maana kwamba naye pia ni mmoja wa watu ambao wanatamani Diamond Platnumz asifunge ndoa na mwanadada Zuchu? Drop your comment hapo chini, tutakutana na video. I hope enjoy bado kufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo ile kazi ambazo kuna trend hapa Bio Media. Ambacho tunaomba ni kuendelea kusana nasi bana kwa kubonyeza na subscribe, pia na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kujipatia mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. But this is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more.